Ni kwamba pingamizi zimeibuka kutokana na kukatwa kwa mikalatusi kwenye msitu wa Karura, huku wanamazingira wakisema kwamba hatua hiyo inafifisha juhudi za serikali za kuhakikisha kwamba Kenya imenuia viwango vya miti nchini ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Ingawa Wizara ya Mazingira imesema kwamba kuondolewa kwa miti ya mikalatusi kwa msitu huo ni mradi wa kuirejesha kwa hali yake ya awali, wanamazingira wanasema kwamba yanayoendelea Karura ni dhihaka kwa juhudi za hayati mwanamazingira Profesa Wangari Maathai. Mwanahabari wetu wa afya na sayansi Bridget Ngana alifika Karura na kuiandaa taarifa hii.
Kila wikendi, maelfu ya wakazi wa Nairobi na maeneo ya karibu hufika katika msitu wa Karura kwa shughuli za kujitazamia msitu huu wa Karura. Mmoja wao ni Walter Anyona ambaye hufanya mazoezi ya mashindano ya baiskeli.
What I like about Karura is the shade and the environment I can train in. It's natural, it's rugged and all that. So when there's all of a sudden clearing, you start asking is what's the end game?
Nature is supposed to be the way it is, and man shouldn't interrupt with that, because it has been like this for many, many years. It's honestly sad to see that the trees have been cut down.
Lakini mwisho wa mwaka uliopita, muungano wa jamii ya msitu wa Karura na huduma ya misitu nchini ulianza shughuli ya kuondoa miti aina ya mikalatusi kwa msitu huu, hatua hii ikiwakasirisha wengi.
It's not right to cut trees because we're already so deep. We don't need to cut any more trees.
I actually didn't know this was happening, so this is news to me. But it's really sad because I know how hard Wangari Maathai fought for the trees.
Mwaka jana shirika la Green Belt Movement lilienda mahakamani kupinga kupanuliwa kwa barabara ya Kiambu ambayo ingezoa eka 51 ya msitu huu wa Karura. Wakati huu niko katika eneo ambalo miti ya mikalatusi imekatwa na shirika la KFS kama njia moja ya kupanda miti asilia. Shirika la Green Blue Foundation Africa ni moja ya halmashauri la mazingira linalopinga kukatwa kwa miti hii ya mikalatusi.
How could we as a country attain the goal of 15 billion trees in 10 years set by the president by cutting down trees? We must resist temptation to make a quick buck by depleting already depleted forest cover.
The thing that is also more disturbing is that this is happening at the KFS headquarters, who are based here in Karura Forest. How can a government institution that is actually charged with the responsibility of taking care of our forest be the same ones who look on the other side when this kind of thing is being destructed, is being destroyed? It is very sad.
Ila muungano wa jamii inayozingira msitu huu Friends of Karura Forest imesema kuwa juhudi za kurejesha miti asili kwa msitu huu zimekuwa zikiendelea chini ya usimamizi wa huduma ya misitu nchini.
We are not letting go public forests for private use. No, we will not, and I can guarantee you.
Where the social media and the owners of the fake news and propaganda, the negative forces, were saying that we have given to a hotel, it has been taken. I took the media there. So it's a program that will continue every 5 years until we remove the 30% commercial trees in Karura. Because Karura ideally is not supposed to be a commercial forest.
Zaidi ya watu 50,000 hutembelea msitu wa Karura kila mwezi kwa mazoezi, michezo na hata kuondoa msongo wa mawazo kupitia kupunga hewa safi inayotokana na msitu huu. Bridget Ngana, NTV.